Yohane sura 15 mstari wa 7. Yohane sura 15 mstari wa 7.
Yohana ubutumwa 15:17, karindwi nako 15:7.
Yeah. Yeah, 15:7.
Haravuga ngo: "Nimuguma muri njye, amagambo yanjye akaguma muri mwe, musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa.
Yeah.
Amen."
Amen. Mkikaa ndani yangu nami ninakaa ndani yenu, ombeni chochote mtakacho nanyi mtakipewa. Amen. Tunatafuta nafanya enchaînement logique na tuseme juu ya exaucement. Exaucement au jibu ya maombi, jibu. Kwa sababu tuko mu 4 jours ya prière yenye imeorganiza na kanisa, na tutatembea kidogo juu ya ile maombi na tutaona kama itakuwa kutubariki sana kule mbele. Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu amesema juu ya maombi. Unajua but ya prière ni exaucement, ni majibu. Hakuna mtu mwenye anapashwa enda omba kama hatarajie kupata jibu. Donc ça veut dire but yote ya prière ni kuaboutir kupata exaucement. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama tumekuya hapa hii magharibi ya leo, nous sommes venus parce que tunajua kama tulikuya omba na baada ya kuomba tunatakiwa kupata jibu. Hakuna mtu mwenye anapashwa omba kama hatarajie kupata jibu. Alors, kwa sababu tuko kudunia, hapa kudunia njo kwenye kuna kuwaka demande zote. Toutes les demandes zinafanyikaka hapa kudunia. Et puis zinakuwa transférées mbinguni. Mbinguni hakukuwake maulizo. Mbinguni kuna kuwaka majibu kwa maulizo yanayotoka kudunia. Ça veut dire hapa kuko maswali yenye natafuta majibu, lakini mbinguni kuna majibu yanayotafuta maswali. Est-ce qu'on se comprend très bien? Bwana asifiwe sana. Ici, on a des questions, tandis qu'au ciel, on a des réponses. Sasa hapa tuko na maquestion yenye haina maréponse, des questions non répondues. Tandis que kule ya des réponses zenye zinachunga maquestion zetu. Twende pamoja. Bwana asifiwe sana. Sasa mbingu haiwezi jibia kama dunia haikuomba. Pour que le ciel bouge, il faut que la terre bouge d'abord. Kama dunia haiyabouge, le ciel ne bouge pas aussi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Alors, mbinguni wakati yenye mtu ameomba ya la prière, kunatokea exaucement. Kama kunakuwa jibu ya maombi, ile tunaiita exaucement. Mtu hawezi kuyaomba kama hatarajia kupata jibu. Alors, chenye mbingu inapanaka, on appelle ça exaucement ama jibu. Le ciel ne peut jamais répondre si la terre n'a pas demandé. Sasa, de temps en temps, wakati fulani, kuna wakati yenye mbingu zinajibiaka na dunia haikuomba. Wakati yenye mbingu inajibia na dunia haikuomba, habaitake exaucement. Banaita action céleste. Asa ile action céleste inafanyika kwa upendo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. C'est par l'amour de Dieu. De temps en temps, Mungu anaweza kupatia chenye haukumuomba. Ile haiko exaucement. Exaucement ni yenye inafatana na demande. Niliombea gari, Mungu akanipatia gari. Ile wanaita exaucement. Mais ukakuwa haukuombea kitu, Mungu anakikupatia, haiko exaucement. Ile wanaita action céleste. Alors, action céleste inafanyika kutokana na upendo wenye Mungu iko nayo kwetu. Bwana asifiwe sana. Wakati fulani tunapata majibu ambayo hatukuombea hata, kwa sababu ya upendo ambao Mungu iko nayo kwetu. Si kama tuko pamoja. Bwana asifiwe sana. Alors, Mwanzo sura 2, Mwanzo sura 2 mstari wa 4 Hadi 6. Kama tuko natembea haraka sana, ine Mwanzo sura 2 mstari wa 4 hadi 6, pale kuna habari. Pastor atusomea, kuna problem.
Mwanzo 2.
Mstari wa 4 hadi 6.
Uko niko kuremwa kw'ijuru n'isi ubwo byaremwaga, munsi Uwiteka Imana yaremeyemo isi n'ijuru, kandi akatsi kose ko mu gasozi kari kataraba ku isi, n'ikimera cyose cyo mu gasozi cyari kitarakura, kuko Uwiteka Imana yari itaravuba imvura ku isi, kandi nta muntu wariho wo guhinga ubutaka, ariko igihugu cyavaga mu isi kigatosa ubutaka. Amen.
Amen. Français nasema, mais une vapeur s'éleva de la terre et arrosa toute la surface du sol. Amen. Verset 6. Sasa Bwana asifiwe sana. Wakati yenye dunia wakati fulani aseme kulikuwa hakuna mtu kudunia na dunia ilikuwa iko vide, kulikuwa hakuna mvua na kulikuwa hakuna mtu wa kulima udongo. Et puis Mungu akaona ni heri alete maji kudunia. Mais Mungu anafanyaka ma miracle dépendamment na gizi alifanyaka vitu vyake. Mungu hawezi enda au-delà ya logique ya création. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu akasema hivi, kusudi mai ikuye mudunia, il faut que maji ikuye, mvua ikuje. Mungu akautilize méthodologie tunasoma kwa masomo. Aseme yai kunakuwa vapeur, si ndio? Ile evaporation inapanda yulu, kunakuwa condensation, kisha mara moya mvula inanyesha. Ça veut dire, mnisikia mzuri sana, hakuna siku yenye mvula inaweza nyesha kama havikutokana na dunia. Dunia njo yenye inaombaka mvula. Est-ce que mnabijua vile? Bwana asifiwe sana.
Amen.
C'est la terre qui réclame la pluie. Kama dunia ya réclame mvula, hakuwezi tokea mvua. Namna gani? Wakati yenye kudunia mvula labda imesha après un temps, siku zimepita, jua inakuyaka inapiga ile masolide, ile maespace solide, ikishaipiga inafanya evaporation, inakuwa sa vile gaz yenye iko inapanda, ile makunguku. Wakati yenye inapanda inafikaka mbinguni, inajicondense. Ikishajicondense, mara moya mvula inanyesha. À l'école on avait appris ça, tumetoka kwa masomo, ile condensation. Alors ile vapeur sa yenye inapanda, automatiquement ile vapeur inaenda ita mvula. Vapeur ikishapanda, automatiquement njo pale mvula nayo inamwangika, inanyesha. Ça veut dire kama unapenda Mungu akumwangie mvua ya baraka au mvua ya maombi, kitu cha kwanza habiko tu seulement miraculé. Il faut utume vapeur ya maombi, ikishafika kule yulu njo inatengeneza mvua, majibu yanatokea. De temps en temps, pour que Mungu atujibie, l'exaucement, c'est la vapeur de prière que nous envoyons au ciel.
Amen.
Ile vapeur ikishafika mbinguni ya maombi inatengeneza majibu na mvua inanyesha.
Amen.
Mvua haiwezi nyesha kama vapeur haikupanda. Vapeur yetu haiko vitu vingine. Vapeur yetu pour kwa exaucement, on appelle ça la prière. Amasengesho njo vapeur. Sa tunaomba ni vapeur yenye enda mbinguni kuréclamer mututumie mvula huku. Haleluya.
Amen.
Tunatembea haraka sana. Alors, qu'est-ce que Dieu exauce? Mungu anajibiaka nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anajibiaka nini? Some Chronique 7 verset 12. Mambo ya Nyakati ya pili sura 7 mstari wa 12. Mambo ya Nyakati, sijui kama mulugha wanaitaka namna gani.
Za mbere.
Mambo ya Nyakati ya pili sura 7 mstari wa 12. Tutembee haraka poke turashite wakati.
Amaza kabiri ibice 7 umurongo wa kangahe?
12.
Aravuga ngo hanyuma Uwiteka yiyereka Salomo nijoro, aramubwira ati numvise gusenga kwawe, maze nitoraniriza aha hantu ngo habe inzu yo gutambiramo ibitambo.
Yes. Amen.
Amen.
L'Éternel apparut à Salomon pendant la nuit et lui dit, j'exauce ta prière et j'ai choisi ce lieu comme la maison où l'on devra m'offrir des sacrifices Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Automatiquement kitu chenye Mungu anajibiaka, kitu cha kwanza ni maombi. Dieu exauce nos prières. Imana isubiza amasengesho yacu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ça veut dire kama wewe haupendi omba, automatiquement ça veut dire hautaki aussi majibu ya mbingu. Mwenye anataka majibu ya mbingu anaombaka. Kama haupendi omba, hakuna chenye unaweza pata. Mnifuate vizuri sana.
Ndio.
Dans la prière, dans la spiritualité, mubitu vya kiroho, si vous fermez votre bouche, ça veut dire que vous fermez aussi le ciel.
Amen.
Ukafunga kinywa chako, unafunga nini? Unafunga mbingu. Ukataka mbingu zifunguke, fungua kinywa chako. Amen.
Amen.
Une bouche fermée, c'est le ciel fermé. Mais une bouche ouverte, c'est le ciel ouvert. Wakati yenye unaanza omba Mungu, saa yenye unaanza omba Mungu, uko unafungua kinywa chako, ile njoo yenye Mungu anajibiaka. Dieu exauce aussi la prière. Na Mungu hajibi yake maombi yenye tunaomba na kinywa tu. Mungu anajibia maombi tuliyoomba na moyo. Donc ça veut dire, la vraie prière, ce n'est pas ce que nous disons. La vraie prière, c'est ce que nous avons à l'intérieur de nous.
Amen.
Maombi ya mzuri hayo tunasema maombi ya mzuri avant que itoke mkinywa inaanzia katika moyo. Ça veut dire le fait que tunaanza ongea mbele za Mungu, ce n'est pas ce que nous réfléchissons seulement, c'est ce qui est d'abord dans notre cœur. Moyo ukiwa wazi, mbingu zinakuwa wazi.
Amen.
Psaume. Pasteur, ile papier kusudi ile verset après avant tusome déjà unapata futa nimekuandikia hiyo pale pour que tutembee haraka sana.
Wewe.
Psaume 65 verset 3.
Haravuga ngo ni wowe wumva ibyo usabwa, abantu bose bazajya aho uri. Amen.
Amen. Wewe ndiye Mungu unayejibu maombi na watu wote watakuja mahali ulipo. Amen.
Amen.
Ça veut dire, wandugu, muvitu vyenye Mungu anapendaka ajibie, Mungu anajibiaka maombi. Mungu harépondre ma émotion. Mungu hakurépondre parce que umepanda kumlima kwenda omba. Mungu anarépondre maombi yenye umefanya katika moyo wako. Na mlima haiko ile ya SSLK. Mlima ni changement ya attitude ya moyo wako. Wakati yenye moyo wako imekuwa transformé, umeanza omba katika roho na kweli, ile njo kupanda kwenye mlima. Kwenye mlima hatupaendake na migulu, kwenye mlima tunapaendaka na moyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maombi ambayo Mungu anajibia si maombi tuliyotembea makilometrage, ni maombi ambayo moyo ulitoka ukatafuta Mungu. Ça veut dire de temps en temps kusudi Mungu atujibie, hana besoin utembee au ufungule kinywa sana. Mungu anajibia maombi yanayotoka katika moyo wako.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sasa un, deux, natembea haraka sana. Dieu exauce les vœux. Mungu anajibiaka aussi naziri. Naziri. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anaexauce manaziri, les vœux. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Some Psaume 61 verset 6.
Kuko wowe Mana wumvise umuhigo wanjye, umpaye umwandu uhabwa abubaha izina ryawe. Amen.
Amen. Kuko wumvise umuhigo. Bwana asifiwe.
Ego.
Hii kazi nishaiachia Apôtre Chilumba nifundishe naye bishaka mucompliqué. Tuko na besoin mu mwaka yenye nakuya anaanza ubiri mkenya mlenge bila complication. Amen. Vraiment njo hitaji yangu ya kabambi sana. Amen.
Amen.
Kuko wumvise Umuhigo wanje.
umuhigo wanjye.
Ça veut dire ile vœu naziri. Bwana asifiwe sana. Okay, nitembea haraka sana. Naziri, un vœu. Le vœu, c'est comme une promesse que l'on fait à Dieu. Naziri ni ahadi yenye tunapatia nani? Tunapatia Mungu. Naziri inaweza kuwa iko public au iko privé. Unaweza ambia Mungu, Mungu, nakupatia hii naziri, un vœu. Hii naziri, okay, tuseme hivi. Naziri, c'est une contrepartie de l'exaucement. Okay? Mnasikia contrepartie? Nikwambia seme ukuye unifanyizie hivi. Ukishafanya hivi na mimi ndakufanyizia hivi. Sasa siko na pale contrepartie. Sasa Vœu ni contrepartie ya exaucement. Tuseme hivi basi, Mungu ukanifanyizia hivi na mie nakufanyizia vile. Mana ukoze hivi nanje nzakora biriya. C'est ce qu'on appelle vœu, naziri, une contrepartie de l'exaucement. Munisikie, kama Mungu haya kujibia, hauna deni yake. Naziri inakuwa jibu, inakuwa deni wakati yenye Mungu alisha répondre. Kama Mungu haya répondre, hauna deni yake.
Amen.
Le vœu devient une dette lorsque Dieu t'a exaucé na ukurépondre ile vœu. Lakini kama Mungu hayakujibia, hata kama ulikuwa ni vœu yapata gani, hayakuwa deni.
Amen.
Munisikia mzuri sana. Maombi, c'est ce que toi tu dis à Dieu. Okay? Ni venye wewe unaambia Mungu nifanyizie hivi. Hamuna ndani part ya responsabilité yako. Lakini vœu, naziri, umuhigo, muko ndani responsabilité ya Mkristo.
Ndio.
Est-ce que tuko pamoja?
Ndio.
Mu maombi tunaambia Mungu nifanyizie na vinaishia pale. Mais katika naziri unaambia Mungu ukinipatia mtoto na mimi nafanyaka hivi. So, mnavisemaka de temps en temps. Surtout saa ya vita. Saa ya vita Mungu kaniokoa hapa, nafanyaka hivi na hivi. Ma moment difficile. Mungu kafanya hichi na mimi nafanya kile. C'est ça qu'on appelle les vœux. Alors moi ile vœu automatiquement unajipatia responsabilité, unajipatia engagement. Ça veut dire moi ile vœu muko ndani part de responsabilité yako.
Ndio.
Mungu akishakupatia gari, automatiquement unakumbuka unasema kama Mungu kanipatia hii gari, moi-même je ferai ceci ou cela. Penye pasteur mtumishi amehubiri hapa juu ya Anna. Moi ile 1 Samuel chapitre 1er verset 9 à 11. 1 Samuel sura ya kwanza 9 à 11. Tuambie haraka sana.
Nuko bamaze kurya no kunywa, Hana ahaguruka aho bari bari i Shilo, kandi Eli umutambyi yari yicaye ku ntebe ye ku ikomanizo cy'umuryango w'urusengero rw'Uwiteka. Ariko Hana yasenganaga Uwiteka agahinda, arira cyane, ahiga umuhigo aravuga ati: Nyagasani
Ahiga umuhigo avuga ati Nyagasani Nyiringabo,
Nyiringabo, nureba umubabaro w'umuja wawe ukanyibuka, ntunyibagirwe, ukampa umwana w'umuhungu, nzamutura Uwiteka.
ukampa umwana w'umuhungu, Déjà ile ni vœu, sawa? Nzamutura Uwiteka. C'est déjà un vœu. Nzamutura Uwiteka.
Abe uwo mu minsi yose yo kubaho kwe, kandi icyuma cyogosha ntikizamugera ku mutwe. Ijambo ry'Imana.
Amen. Bwana asifiwe sana. Qu'est-ce que je voulais ouvrir?
Amen.
Unajua siku zote ukapenda Mungu akujibie, kwa najua calculer besoin ya Mungu mu prière yako.
Amen.
Okay? Mungu hakujibiaka maombi ya Ana. Mungu yenye ilimususciter kujibia ni ile naziri, ile vœu yenye Ana alitiaka mbele zake. Depuis zamani Ana alikuwa anaombaka, mais Mungu alikuwa iko najibia. De temps en temps, kama kuna kitu chenye umeombea durant longtemps na unaangalia la prière haiko na kirégler na kirésoudre, anza pitisha aussi mu programme ya mavœux. Ambia Mungu ukafanya hiki na mimi nafanya hiki. Ile vœu inagusaka moyo wa Mungu sana na inasusciter Mungu kurépondre directement. Ana, Bwana sifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwa ile vœu ya Ana, ile naziri, ile muhigo ya Ana, mulikuwa ndani intérêt ya Mungu. À l'époque mu Israeli walikuwa hawana ndani nabii mwenye iko sawa au kuhani mwenye anasema vizuri sana.
Ndiyo.
Alors il a fallu Mungu iko mu besoin ya kupata un sacrificateur au un prophète, na Ana naye iko na besoin ya mtoto. Ana pour que acalcule Mungu akaambia Mungu, ukanipatia mtoto automatiquement nitamkupatia na wewe. Ça veut dire Mungu utarépondre besoin yangu na mie en retour ni répondre besoin yenye wewe uko nayo.
Amen.
Apparemment mkunisikia. Amen.
Amen. Amen.
Quel est l'intérêt de Dieu dans votre requête? Mungu nipe gari, Mungu nipe gari, mais uko égoïste. Kwa égoïste. Mais ukakuya omba Mungu, anambia Mungu nipatie gari, ukanipatia gari, Chaque dimanche ndakuwa nakamata gari niitie ku responsabilité ya kanisa. Wakati mimi narudi kunyumba, ba mu quartier yangu wote ndakuwa na babeba na nibarudishe. Je vous assure, Mungu anapaswa kurépondre. Pourquoi? Muko ndani ya intérêt ya Mungu. Watu wa mingi tuko naomba vitu vyenye tunapenda tuonekane na watu. Nikuwe na gari juu nikuwe na vimba mwayo, nikakupita hako nikurushie matope. Je vous assure, hakuna intérêt Mungu mwa ile gari yako. Kama unapenda Mungu akurépondre, mupatie 20. Mwambie Mungu ukanifanyizia hivi, je ferai aussi ça et cela pour toi. C'est ce que Dieu exauce. Dieu exauce aussi les vœux na zile tunapatia Mungu. Tutembee haraka, il me reste 12 minutes. Kitu ya tatu, pasteur, pour que tukombe wakati yenye Mungu anarépondre rapidement, ce sont nos offrandes. Sadaka, sadaka zetu. Amen. Sadaka zetu. Acte, Matendo ya Mitume sura 10 31. Matendo ya Mitume sura 10 verset 31. Nawaza tungana wakati tena dimanche prochain.
Matendo ya Mitume
Sura 10 verset 31.
Haravuga ngo arambwira ati: "Koruneliyo, gusenga kwawe kwarumviswe n'ubuntu bwawe bwibutswe imbere y'Imana."
Eh, ego.
Amen.
Amen. Corneille, ta prière a été exaucée et Dieu s'est souvenu de tes aumônes, de tes offrandes kwa français ingine. Corneille, ta prière a été exaucée et Dieu s'est souvenu de tes aumônes. Amen.
Amen.
De temps en temps, Mungu anajibiaka aussi sadaka ambazo tumetoka katika moyo wa kweli. Usinéglige sadaka dans le fait que leo manabii wa uongo wamekuwa wengi sana na makanisa za mingi sana, watu wabangaikie tena nafsi, wanapenda watu batoe batoe batoe, mais lakini kwa ndani habajali nafsi ya watu. Sadaka yenye Mungu anakumbukaka, yenye inaweza crier mu macho ya Mungu, haiko kila sadaka. Hata upane 1 million, kama haukuitoa kwa moyo wako, ile sadaka haiwezi lia mbele za Mungu. Sadaka yenye inalia mbele za Mungu ni sadaka ambayo tumetoa kwa moyo ulio sawa. Donc ça veut dire, avant que utoe sadaka, Mungu hana besoin ya sadaka kwanza.
Amen.
Mungu anaitika sadaka ya mtu mwenye alianzaka toa roho yake mbele atoe makuta. Alors aujourd'hui, beaucoup de gens se précipitent kupana makuta, mais roho banabakia nazo. Ile sadaka yako hata utoe ngapi, haiwezi kumbukwa machoni pa Mungu. Sadaka ambayo Mungu anaikumbuka, ambayo inatingiza kiti cha Mungu, ni sadaka ya mtu ambaye kabla atoe pesa zake alikuwa alishatoa moyo wake. Alors Cornelio, avant que aanze toa sadaka, alikuwa amekuwa converti, alikuwa ametubu, ametengeneza maisha yake, et après cela akaanza toa sadaka. C'est après que Mungu anakumbuka sadaka zake. Mwile prayer Mungu anasema, Cornelio, maombi yako yamejibiwa na Mungu amezikumbuka sadaka zako. De temps en temps, hatuna wakati ya mingi sana pour développer.
Amen.
De temps en temps Mungu anarépondre aussi sadaka ambazo umetoa kwa moyo wako. Amen. Ça c'est trois. Quatre, nimalizie hapa. Tumalize. Dieu exauce les pensées de nos cœurs. Mungu anajibu mawazo, mafikiri ya mioyo yetu. Okay? Okay. Pasteur, tusome Jean chapitre 11 verset 41 à 42. Yohane 11 41 hadi 42.
11.
11 41 à 42.
41 à 42. Ijambo ry'Imana riravuga ngo: nuko bakuraho igitare. Yesu arararama aravuga ati: "Data, ndagushimye kuko unyumvise.
Okay. Endelea pasteur, endelea pasteur. Ndagushimye kuko unyumvise.
Ubwanjye nari nzi yuko unyumva iteka, ariko mbivugiye kubw'abantu bangose, ngo bizere yuko ari wowe wantumye. Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu anakuta Lazaro. Mtumishi ameisema kidogo.
Lazaro amekufa, ça fait 4 jours yuko mkaburi. Na Yesu anafika, tutembea haraka sana. Sasa anafika, anabambia iko wapi? Anambia iko kaburi, anafika anambia mtoshe, mtoshe jiwe. Après kutosha jiwe, Biblia inasema aseme Yesu akasema, Mungu, ninajua ya kuwa unanijibiaka tu. Donc c'est automatique. Kila wakati yenye mimi nakuombaka unanijibiaka tu. Lakini hivi mimi navifanya kusudi aba wananizunguruka waone kama wewe uko Mungu ambaye unajibiaka.
Amen.
Wakati yenye Yesu iko nabisema, habiseme en parlant, anabisema katika moyo wake. J'aimerais dire ceci. Wakati ya mingi sana Mungu haangaliake tu venye tunasema, anaangaliaka venye tunawaza également. Les pensées, mawazo, nimeandika hapa. Les pensées, mawazo nayo ni maombi. Les pensées sont une prière. Les pensées sont des paroles non exprimées. Mawazo ni maneno yenye haukutosha mkinywa. Les pensées sont des paroles non exprimées, je le répète. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Okay. Mwanadamu, les hommes écoutent les paroles, mais Dieu écoute les paroles et les pensées en même moment. Watu habasikiake mawazo, banasikiaka maneno, lakini Mungu yeye anasikiaka maneno na anasikia na mawazo yenye uko unawaza. Ukasoma Isaya 65 verset 24, uko pale pasteur? Isaya 65 verset 24. Nimependa venye ndasema tusibiseme tu kukinywa, tuprouve aussi bibliquement.
Isaya
65 verset 24.
65 verset 24.
Nabakia na 6 minutes, on y va rapidement. 65 verset 24. Isaya 65 verset 24.
Maze ubwo bazaba batarantabaza,
Ubwo bazaba batarantabaza,
nzabatabara.
Nzabata. Bwana asifiwe sana. Tufate usome. Nzabatabara.
Kandi bakivuga nzumva.
Kandi bakivuga nzumva. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Swahili inasema très bien. Kabla hawajaniita bado nitaitika. Kabla hawajasema bado nitajibu. Comment on peut comprendre ça? Ayenjo Mungu anaweza jibia na huyasema. Donc ça veut dire ça tunakuya omba hapa, tunakuyaka kuaccomplir vyenye tumewaza, mais Mungu anakuwaka alishasoma déjà roho zetu.
Amen.
Kabla hawajaniita bado nitawaitikia, na kabla hawajasema bado nitawajibu. Ça veut dire Mungu anarépondre kaosi mawazo yetu. Kuna mtu mwenye anaweza kuwa iko naomba na iko anasema, lakini iko anaombea mule ndani. Bon, sie tuko ma église za mingi hapa Goma zenye tunaendaka ubiri ndani, unakuta mwenye ubiri soit mkutano na unasikia modérateur iko naambia watu saa maombi, asi omba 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 omba, asi siakusikia siakusikia, pandisha sauti. Ah. Mimi nashughulizaka wewe uko natuambia tupandishe sauti, est-ce wewe njoo utatusikia? En fait, moi je le mets ase pandisha pandisha pandisha. Ah. Mungu ana besoin upandishe wala usipandishe. Ah, ah. Mungu anajibiaka mumoyo, hata useme usiseme, Mungu anaangaliaka les intentions du cœur.
Amen.
Non, hatukuye hapa juu tukufaire comprendre we. Non. Moi j'ai vu ma blague za mingi maombi nakuta nasema ase si kusikia. Basi mimi nakuya juu unisikie. Wewe utanipatia nini? Non, non, non. Maombi haina modération. Una modération ya maombi ni kitu yenye tunafanya kazi, tuombee nchi, tuombee wasafiri. Unakuta mwanadamu maombi, unaombea wengine wote, wewe unajisahau. Maombi haiko vile. La prière n'a pas de modération. La prière, c'est le cœur qui s'exprime comme l'on veut. Maombi yana maétapes, tuombee Congo, tuombee ah ah.
Amen.
Vile je peux ou ne pas prier pour ça. Je peux ou ne pas prier. Siko obligé kuombea nchi. Nikishamaliza kwanza vyangu, c'est là que je dois me souvenir du pays. Mais de temps en temps, tunaombeaka wengine, tuombee wasafiri, tuombee nini? Timu unachoka, unarudia uliombea wengine, mais wewe haukujiombea. On ne vient pas pour que les hommes nous entendent. Ah, ah.
Hapa hata unaomba namna gani, missionnaire Bonk hana réponse ya jibu yangu hata moya. Tunakuya kaomba kusudi Mungu njo mwenye atusikie, hapana watu watusikie.
Amen.
Le but de la prière haiko kuomba sana, oh, kule watusikie kukaa bila tuko naomba. Mungu asikiake maombi ya sauti, anasikiaka moyo yenye iko na sauti. La voix qui vient du cœur, les intentions du cœur. Amen.
Amen.
Nimalize. Ça veut dire les pensées, mawazo yako inaweza attirer Mungu akuye kwenye huko. Usikuwe na waza négativement. Ah. Hata unalala kuwa naweza kuorienter mawazo yako, parce que mawazo yako bwanako haijue sa unalala, lakini Mungu anawaka unaangalia mawazo yote yenye uko unawaza. De temps en temps bibi yako ayo unawazaka nini, mais il y a un Dieu qui voit l'intention du cœur. Nimalizie hapa. Mu 2 Samuel, 2 Samuel chapitre 7, autasoma parce que wakati naisha. Kuko mawazo ya Daudi. Daudi alikuwa na intention ya kujengea Mungu nyumba, le temple. Daudi mu Biblia hakujengeaka Mungu ile temple, no. Mwenye alikuwa jenga temple ni mtoto wake, mais yeye hakuijengaka. Mungu anaangalia intention yenye David alikuwa iko nayo. David hakuna kwa maandiko aseme alikamataka bloc, akakamata linjanja, akaanza bâtir. Non, non. Mais Mungu alifurahiaka David pourquoi? Pas parce que David a exécuté, mais parce que David a eu l'intention de construire pour Christ. Ça veut dire mawazo yenye uko nayo Mungu anaweza jibia à partir ya mawazo yenye uko nayo. La Bible dit Mungu akamubariki akamwambia Daudi, ninakubariki na kwenye ufalme wako hakutakuwaka mtu mwingine isipokuwa uzao wako, kwa maana ulikuwa na mawazo ya kunijengea. J'aimerais dire ceci, kama Mungu ajibie maneno yako, il est possible ajibie mawazo yako. Si Dieu ne répond pas tes paroles, il peut également répondre tes pensées. Les pensées, Dieu exauce aussi les pensées. Tukuwe na waza positivement parce que mawazo ni maneno yenye hakus à l'intérieur, au fond iko ndani, lakini Dieu exauce aussi l'intention du cœur. Dimanche tutaangalia le profil de l'homme que Dieu exauce toujours. Bwana atubariki sana. Amen.